Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri Anthony Mavunde, nitaka tuweke jambo hili vizuri kuhusiana na suala la njaa. Maeneo mengi waheshimiwa wabunge wamekuwa wakitoa taarifa kwamba kuna shida ya upungufu wa chakula, na kwa sababu hiyo sisi kwa mujibu wa sheria ya maafa, masuala ya chakula au upungufu wa chakula tunaichukulia kama ni maafa. Kwa tafsiri hiyo, utaratibu wake ni kwamba halmashauri, mkurugenzi anaandika barua kwa utaratibu wa kuleta kwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kupitia mkoani, halafu barua ile inapelekwa kwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kupata kibali sasa ili chakula kile kiweze kutolewa. Sasa utaratibu unaotumika sasa ni kama kila mmoja anaenda tu kiholela hivi, lakini kimsingi jukumu la kutoa kibali cha kwa ajili ya chakula cha bei nafuu au cha msaada ni jukumu la Ofisi ya Waziri Mkuu, na Ofisi ya Waziri Mkuu itakachofanya ni kuwaelekeza Wizara ya Kilimo ili Wizara ya Kilimo sasa waielekeze NFRA kwenda kuangalia maeneo ya kupeleka kuuzia kile chakula au mtu atakayenunua kile chakula na kwenda kukiuza kwa bei nafuu iliyopangwa. Kwa hiyo niwaombe sana, ni kutokana na kukiukwa utaratibu huo ndio maana mambo hayaendi pamoja na kwamba barua zimeandikwa.
Mheshimiwa Waziri, Chief Whip umeeleweka vizuri sana na asante sana.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, kutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.